Asante sana.
Karibuni, karibuni.
Jamani, habari zenu? Mkurugenzi kaimu, tuambie nini hapa?
Mheshimiwa Rasi, afisa elimu wa mkoa, afisa taaluma mkoa, karibuni sana kwenye mradi wetu.
Asante.
Hapa ni katika kata ya Boma, tunaandaa ujenzi wa sekondari mpya kwa ajili kwa mwaka huu tutapokea kidato cha kwanza, lakini tunalenga huko mbele ije kuwa shule maalum kwa ajili ya sayansi. Ndio tunachokilenga hapa. Na mchoro wetu huu injinia nafikiri atakuja aeleze vizuri, lakini tunalenga kutengeneza foundation kwa ajili ya ghorofa. Kwa mwanzo hapa tunatakiwa tuwe na vyumba vitano ambavyo vitakamilika kabla ya tarehe hizo 28 kama mambo yatakwenda vizuri, kwa ajili ya kupokea kidato cha kwanza. Na haitakuwa shule rasmi kwa sababu haikuwa kwenye mpango, itakuwa shule shikizi katika shule zetu ambazo ziko hapa manispaa. Mojawapo kuna shule ambayo tutaiteua ili ile shule hii ili iweze kupokea watoto wa mwaka huu. Kadri tutakapokuwa tunaendelea kujenga, tutaweza kuboresha, tutaongeza madarasa mpaka ifike kiwango ambacho tunahitaji ili baadaye iwe shule maalum kwa ajili ya sayansi.
Hapo hapo kwenye maandalizi ya ujenzi wa shule ya sekondari kata ya Boma. Sasa hivi kazi zilizofanyika ni usafi pamoja na kazi ya kuseti jengo la ujenzi wa ghorofa tatu wa vyumba vya madarasa. Na kama unavyoona wananchi wamekusanyika, tunaendelea na kazi ya kuchimba msingi ili tuendelee na maandalizi ya ujenzi wa vyumba vya madarasa kwa ajili ya shule ya sekondari.
Ramani yake,
Ramani imeshakamilika, ikiwa na maana eneo lote la mradi limeshapangwa kama unavyoliona kwa eneo ukubwa wa eneo letu kama lilivyo. Hii ni sehemu ya uwanja wa michezo kwa sababu eneo letu inapakana na shule ya msingi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeanza na bloko hili moja ambalo lina jumla ya vyumba 15 vya madarasa.
Hii block pekee yake.
Hii bloko peke yake. Hili ni sehemu ya jengo la utawala ambalo na yenyewe ni la ghorofa, kwa chini kunakuwa na jengo la utawala.
Nimesikia leo asubuhi.
Ndio.
Kwa sababu mnajua tumekuwa na upungufu wa madarasa.
Ndio.
Baada ya kufanya vizuri sana kwenye mtihani wa kumaliza darasa la 7 mwaka 2020, tumekuwa wa 8 kitaifa. Kwa sababu ya ufaulu huo tulikuwa tunadaiwa madarasa kimkoa madarasa 149. Halmashauri ya manispaa hii ikiwa inadaiwa vyumba vya madarasa 26. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Loata Ole Sanare akasema haiwezekani, lazima tuenzi ufaulu huu kwa kuwa na madarasa ya kutosha ndani ya mkoa wa Morogoro. Tunashukuru sana na tunashukuru leo nyie wananchi wote wameitikia vizuri. Leo nimesikia kwamba manispaa wanaanzisha ujenzi wa shule mpya ambayo kabla ya tarehe 28 mwezi wa pili itakuwa na vyumba 10 vya kutosha. Na vyumba 10 maana yake hapa peke yake ni wanafunzi karibu 500. Nawapongeza sana manispaa. Lakini bado akasema kwa sababu tuko mjini hatuwezi kwenda na mjengo wa majumba ya kawaida. Wanasema wanajenga majengo ya orofa tatu tatu hapa. Kwa hiyo watajenga vyumba 25. Watamaliza 10 mwaka kabla tarehe 28 mwezi wa pili 2021, lakini wataendelea kujenga hayo mengine. Na maabara za sayansi, wanasema shule hii itakuwa ya mfano na itakuwa ya sayansi. Lakini pia ya sayansi maana yake na pamoja na tehama. Kwa kutakuwa na lebu za tehama hapa, za kompyuta hapa, watu wanajifunza tehama vizuri.
Yes.
Na mimi nimefurahi, nimefika hapa nimekuta akina mama mna nyuso za furaha. Nimefurahi. Elimu oye! Magufuli oye! Loata Sanare oye! Mimi nimefurahi sana kuona hali hii, na hali hii hata wilaya nyingine wako hivi. Kuna madarasa Karibu 149 yanajengwa sasa hivi ndani ya mkoa katika ngazi mbalimbali. Na niwashukuru wakurugenzi, wakuu wa wilaya kwa kweli kwa kushirikiana na wananchi ndani ya mkoa huu kuhakikisha kwamba kwa kweli wanafunzi wote waliofaulu wanakwenda shule. Wao wametimiza wajibu wao kama wanafunzi wajibu wa kufaulu. Sisi kama wazazi na serikali lazima sasa tufanikishe adhima yao hiyo kwa lengo moja. Kwa kweli tunaweza ni waombe tuendelee kuunga mkono juhudi za manispaa yenu ili shule hii iende. Na pia hapa ni madarasa 10, lakini na shule nyingine wanaendelea kujenga. Nimekuja kwa hii kwa sababu kwa mimi nimekuwa wazo moja zuri sana. Kwanza kupata eneo karibu ekari 4 na kitu, lakini wakaona kwamba baada ya kujenga kutapanya majengo mengi sehemu ndogo kama hii isingewezekana. Lazima tupate na sehemu ya michezo, na ukiangalia ramani yao nimeangalia kwa kweli hata sehemu za michezo kwa sababu wanakwenda kwa orofa, hata sehemu za michezo zitakuwepo. Kwa hiyo hapo kutakuwa na hostel. Unajua sayansi bana, na kutoka nje ya
Magufuli tunamshukuru sana kwa sababu cha kumpa sisi hatuna, ni Mungu tu awe amlipe. Sisi cha kumlipa hatuna, ila tunamshukuru kwa kutuenzi namna hii. Tunashukuru sana.
Kwanza wao wenyewe wananchi wanaipenda serikali yao. Rais Magufuli ameonyesha mfano mkubwa sana katika nchi hii, na sisi lazima tumuunge mkono.
Nachukua nafasi hii kuwashukuru kwa kukubali wito huu. Mmekuja na vifaa tulivyokubaliana na kazi imeenda. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, tuko pamoja. Lakini namshukuru sana mkuu wa mkoa na rais kuja kututembelea hapa, nawashukuru sana. Muendelee kuja kushirikiana nasi ili tuweze kuendesha maendeleo kwenye kata yetu.